Nimefurahi kwanza kuwepo kushiriki hili swala nikiwa kama Mtanzania au mwana Yanga halisi. Leo nitakuwa nashuhudia pale Mtanange. Kwa hiyo niseme tu nimefurahi kuwa sehemu ya watu ambao wamealikwa, na sio tu kushuhudia Mtanange, nitatumbuiza pia vile vile. Kwa hiyo nimefurahi kuwepo.
Umezungumzia pia hapa kuhusiana kwamba wewe ni mwana Yanga, tushuhudie kukuona kwenye kikosi cha leo katika wale mashabiki wa Yanga.
Kiukweli nisiongope, mimi mpira sio mchezaji, ila ni muongeaji mzuri au muhamasishaji watu waweze kupata nguvu za kupata ushindi. Kwa hiyo sidhani, ila nikipata wasaa nitajaribu bana. Bwana Ali Kamwe nimemwahidi nitacheza, kwa hiyo naweza nikawepo.
Kwa mfano sasa, kama ukiwa unacheza namba ngapi wewe unacheza kama mchezaji gani hivi wa Yanga?
Mimi sipendagi eka eka bwana, mimi ni namba 8. Sipendagi eka eka ya. Ndio nilivyo.
Ali Kamwe ndio kocha wa kikosi cha mashabiki Young Africans, na tunafahamu ana uzoefu pia, alishasomea ukocha, lakini pia yupo na Master Gamondi. Unadhani mpira gani nakwenda kupigwa leo pale? Ahmed Ally yeye tunafahamu anatokea upande wa Robertinho.
Yaani kiukweli, yani nini kwambia tu ukweli, Yanga sio tu wachezaji. Yanga wanajua mpira wachezaji, si unaelewa? Yanga wanajua mpira mashabiki wake. Yanga mpaka waganga wao ni mafundi, yani maganga wenyewe wanapiga control vibaya mno. Kwa hiyo ukizungumzia Yanga yoyote inahusiana na Yanga anajua mpira. Kwa hiyo mimi naona leo Simba anaenda kufungwa. Simba anafungwa vizuri tu, na hii clip naomba ihifadhiwe. Baada ya mechi tutarudi hapa tunakupigia mahesabu.
Dozi ya ngapi hivi mnakwenda kuwapa? Kama dozi ya ngapi?
Hatuwezi kuwafunga nyingi. Hatuwezi kuwafunga nyingi. Tuna mambo mengi mengi tutashirikiana nao huku. Hata tukiwafunga goli 5 zinatosha.
Tano kama mlizoanza nazo na KMC,
Ndio maana nasemaje, hatuwezi kuwafunga nyingi. Kama umechunguza vizuri, Ahmed Ally ni ndugu yetu kabisa. Si umeelewa vizuri? Mbali na upande wake ambao yupo, lakini ni brother ambaye kuna time itafika inabidi mpigane simu, mjuliane hali, mshirikiane baadhi ya vitu. Umeona, afuli akikasirika ilete picha nzuri, afu kizingatia mtu kama Ali Kamwe umri wake na Ahmed Ally, Ali Kamwe ni dogo sana. Kwa hiyo kuna respect lazima itumike hapo. Yeah.
lakini unamwahidi kipigo.
Kufungwa lazima afungwe, yani kufungwa ni lazima kama kufa, ni vitu ambavyo hakizuiliki. Yeah.
Kwa nini lazima Dulla? Kuna kitu gani ambacho umekiona yani kimeongezeka mpaka unasema hata nyinyi mashabiki mkivaa jezi mnaupiga mwingi?
Angoja tuache labda ushabiki. Wewe pira la juzi uliliona vizuri?
Na KMC
Tuseme tu kweli yani. Wewe uliona pira la juzi?
nilikuwepo uwanjani.
Hebu tufanye basi wasio shabiki wa timu yoyote yani. Ndio umekuja tu pale.
Kweli sio shabiki mimi eh.
Usifanye masiara na Yanga ndugu yangu. Yanga ni hatari sana. Mimi nakwambia.
Kwamba kuna kitu gani ambacho kimeongezeka wengine hawana?
Nakwambiaje, hawana vingi tu.
Kama kipi?
Vyote, yani niseme vyote ambavyo sisi tunavyo hao hawana. Yaani walichokuwa nacho ni zile tu jezi na wachezaji.
Kwamba jezi wanazo kina nani? Timu zo zingine?
Yaani ni jezi tu na wachezaji basi. Ila tukizungumzia mpira kabisa, Yanga wana uko vizuri sana. Sana.
Wachezaji gani ambao Dulla pale mnajivunia sana Yanga?
Mimi binafsi mimi najivunia kikosi kizima cha Yanga. Sina mchezaji kwamba eti ndio huyu najivunia, huyu hapa labda sijivunii, sio kweli. Mimi najivunia wachezaji wote wa Yanga, wote. Yeah.
Dulla, Kizimkazi Festival ilikuwa ikifanyika kwa mkoa tu ile wilaya ya Kusini, lakini sasa hivi wameleta wakina Ahmed, wakina Ali Kamwe kama watu wa soka, lakini pia wenyewe wasanii. Nadhani sasa hivi mnaenda kuitambulisha outside of Zanzibar na nje pia Tanzania.
Hii kwanza imekuwa na mwitikio mkubwa sana. Mimi mwenyewe kiukweli nimeshtuka. Nilivyotokea hapa nikasema mbona waandishi wengi sana, lakini nikaja kugundua kwamba kila season inavyoenda mambo yanabadilika. Kwa hiyo kiukweli kabisa raundi hii imekuwa na mwitikio mkubwa. Mimi mwenyewe nawaza vibe litakuwaje nikishika mic. Kwa hiyo yani nina mawazo kinoma. Yaani nimejikuta nimepania. Kwa hiyo nisiongee sana, tukutane tu siku ya tukio.
Wazanzibari wategemea nini kutoka kwa Dulla ambaye walimmisi muda mrefu pengine labda?
Halo. Ni kuelezea nitachoenda kukifanya siwezi.
Maana umetoka Kigoma.
Tulikuwa Kigoma bwana kwenye Mwenge. Hatujamaliza kabisa Mwenge. Lakini kwa sababu ni jambo la mama, na hamna mtu anaweza kusema eti fanya jambo langu usifanye jambo la mama, hakuna mtu na hawezi kuja kutokea. Kwa hiyo tumetoka kule tumekuja kushughulika na jambo la mama. Tukimaliza hapo mitikasi itaendelea kama kawaida, na ndio maana ya kujiita toto la mama. Huwezi kujiita toto la mama alafu matukio yanaendelea huku ni nyingi.
Mwenye hela.
Yaani kuna kuwa na hela tu alafu kuna kuwa na hela nyingi, na ndio na niliwaomba hicho kipengele basi hata wakiongeze kwenye tuzo zao, kipengele cha msanii wa singeli mwenye hela zaidi, lakini Naona kama sijasikilizwa hivi.
Kwamba uwepo wewe.
Ila leo nitaposti tena.
Zipo Dulla.
Yeah, kipato ni kingi sana.
Dulla, tukikuvisha jezi ya Max Nzengeli mpia utaweza?
Eh?
Tukikuvisha jezi ya Max Nzengeli mpia. Jezi ya Max Nzengeli mpia tukuvishe wewe utaweza ukidimua kama yeye?
Kuweza. Nimejitetea toka mwanzo. Tatizo nyinyi mnataka mniingize kwenye mfumo wenu. Nimesema ikitokea. Lakini mnataka mnifanye kwamba bwana ndo lazima. Ah, jamani msifanye hivyo bwana.
Ah, sio lazima tunasemea mfano. Wewe si Yanga unaikubali? Sasa pale tunaangalia wachezaji ambao wanaimbwa sana, wakina Pacome.
Of course naikubali. Hebu nisikilizeni basi. Mimi nitacheza basi. Nacheza.
Tunataka tukuone ukicheza.
Cheza na nampigia simu Ali Kamwe sasa hivi. Nacheza. Hata mkitaka nimpigie mbele yenu hapa.
Mpigie hapa Ali Kamwe mwambie kabisa.
Bana, hebu nipeni simu. Nipe simu Tito.
Tuone kabisa mambo yanakwenda vizuri.
Nipatie simu yangu hapa.
Akikosekana golikipa utavaa gloves zile.
Mimi nitafanya vyovyote.
Diarra umetacha Msheri.
Mimi nacheza na ninashinda vile vile, sio tu kucheza.
Leo huyo.
Leo sasa hivi sio leo. Tukitoka hapa.
Kuna wasanii wanajua boli kama Mario aliingia tu hapa akatupia kambani. Pigie bwana Kamwe hapo.
Kwani mpige bwana Ali hapa musikie. Ali hajawahi kuniona mimi ninavyocheza.
Aje sasa atapata wasiwasi kocha leo kazi anayo.
Nataka msikie hapa kama atakataa vipi.
Ndio.
Eh?
Hizi mazoezi napiga
Nini? Mazoezi tunafanya, mazoezi haya tu ya pumzi nini nini. Tunakimbia.
unapigwa kanzu, kuna kikoi, kuna kanzu.
Mbona mnanitisha? Kwani Simba wamejiandaa vipi yani? Kwamba ndo kuna wachezaji sana?
Hakuna semaji kule Ahmed Ally unajua na watu wake.
Ndugu yangu wewe kwanza Simba Yanga sielewa.
Ah, na Yanga. Kamwe hapatikani?
Ngoja simu haiti. Anakuja na anafikia toka kwenye boti.
Kwa kikubwa tulikuwa tunataka tujue yani uthibitishe.
Kwa tusubiri akija, kama utakuwa kwenye kikosi mambo yaende.
Kikosi sio kama mimi nitakuwa kwenye kikosi na nitacheza. Sio, unanielewa vizuri. Alafu mimi sichezi kwamba ni fashion au vipi. Mimi mpira najua. Ila tu nilishawahi kuumia kwa hiyo nikawaga nime stop kidogo mambo haya. Yeah.
Lakini boli unajua.
Halo. Bakari.
Sasa ungemweka loud kidogo tukusikie hapo na
Bwana uko live hapa ndugu yangu.
Niko live ya nani tena?
weka loud.
Uko live na media zote unazozijua wewe, tuko bandarini.
Niambie.
Bwana, wananchi wana maombi. Wanahitaji kuniona kwenye kikosi cha Yanga, cha mashabiki wa Yanga
Cha leo.
cha leo.
Kaka wewe njugu tulibeba.
Kila kitu nimebeba.
Kaka utaanza pale. Na utachagua wewe.
Basi limeisha hilo.
Ah, nataka nimuulize kitu Ali. Dulla ukimwangalia namba ngapi anazima huyu?
Yule kwa sababu ni mtu machachari nitampanga nafasi ya skuli kule.
Nafasi ya Skudu Makudubela. Amapiano unajua Dulla? Dulla amapiano. Anajua lakini amapiano huyu.
Huyo mtu asali wewe.
Sawa, tutakuona kocha, kila la heri.
Poa poa. Nimeshafika.
Sawa kaka, hamna shida.
Poa poa.
Haya, nafasi ya Skudu Makudubela.
Utaiweza.
Ya?
Uzoa anapiga mapiano na boli pia.
Yeye kashindwaje mamangu?
Yaani yule anajua mpira afu anajua mapiano. Sasa kazi ipo.
Ah, mapiano ni emergency tu, Jux nyimbo yake kamkamata yule mwamba.
Haya na udambudambu mwingi, yani mpira anauchezea sana. Wewe unaweza kuuchezea mpira, sio kuucheza, yani kuuchezea mpira.
Kwani lazima achofanya yeye na mimi nifanye?
Watu wa burudani. Sisi nafasi ya
Ah, nyimbo kama nataka nikomoe. Ah, yaani kama nataka tukomoane, yaani kama anachofanya lazima ufanye hicho hicho.
Ndo Skudu.
Kikubwa burudani. Watu wataburudika na mimi nitacheza kweli.
Sawa.
Yaani mshanipa mizuka na nacheza kweli sasa. Kwa hiyo tukutane uwanjani.
Sawa Dulla, kila la heri, asante.
Nawapenda sana.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.